Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Tanasha Donna pamoja na mtoto wake. Kabla ya mahusiano haya kufika ambapo yamefikia mpaka sasa hivi, kulikuwepo na story nyingi sana ama kulikuwa na taarifa nyingi sana ambazo zilikuwa zinazungumzwa kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Sasa mtoto anatarajiwa wakati wote kuanzia sasa hivi. Karibu sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kupata taarifa zetu kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha live. Pia unaweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine wa karibu yako akaweza kufahamu kila ambacho kinaendelea. Home of Entertainment ndo hapa, of course nazungumzia Dundee TV. Tanasha Donna ana expect kupata mtoto wakati wote kuanzia sasa hivi baada ya party ambayo ilifanyika, naizungumzia baby shower. Ile ni maandalizi kwa ajili ya kuweza kutoa zawadi kwa mtoto ambaye anakuja, party ambayo ilihudhuriwa na watu wengi sana, ikiwepo watu maarufu pia ambao walikuwa invited, kwa maana kwamba waliokuwa wamealikwa kwenye siku hiyo. Kwa hiyo jamaa pamoja na mpenzi wake walipokea zawadi nyingi sana kutoka kwa watu wa karibu ama marafiki zao pia ambao wana love na wanapenda pia kuendelea kuona watu wao wakiwa wako pamoja. Kati ya story ambazo zilikuwa zikizungumzwa sana ni kuhusiana na mahusiano haya ambayo ilikuwa inadaiwa kwamba wazazi wa upande wa pili, yani kwa Tanasha Donna, walikuwa hawajakubali, kwa maana ya kwamba walikuwa bado wameweka ngumu kwa Diamond Platnumz na walikuwa hawataki kabisa kwamba mtoto wao aondoke kwenda upande huo wa pili. Lakini hii inaonyesha wazi sasa kwamba kila kitu kilishazungumzwa maybe na kikamalizika, kwa sababu hakuna vitu ambavyo vinafanyika kienyeji siku hizi. Yani huwezi kufanya jambo kienyeji, lazima vitu vipangiliwe na vitu vizungumzwe vieleweke, alafu watu waweze kutoa baraka zao kwenda kwa mtu fulani ama kuja kwako ama kwenda kwa mtu mwingine yoyote kuhusiana labda na jambo fulani. Kwa hiyo nafikiri iko hivyo. Pengine mambo yalishakaa vizuri ama mambo yalishamalizika, kwa sababu ilikuwa ikitajwa sababu ama kati ya kitu ambacho kilisababisha ndoa yao kutokufungwa ni pamoja na hiyo ishu ya upande wa wazazi ambao walikuwa wakikataa. Kilikuwa inadaiwa kwamba Tanasha ni kina dada ambao wametoka kwenye familia fulani hivi ambayo ni ya dini sana, kwa maana ya maadili ambayo alikuwa amelelewa kutoka kwenye familia yake. Lakini mwisho wa siku tumeona sasa hivi Tanasha ni mjamzito na anategemea sasa kuweza kupata mtoto wakati wowote kuanzia sasa hivi, na pengine ikafuata hiyo ndoa ambayo imekuwa ikisimuliwa ama imekuwa ikizungumzwa kwa kipindi kirefu sana kuhusiana na mahusiano hayo kwenda kwenye ndoa kabisa sasa. Na upande wa pili nazungumza kwa Diamond Platnumz, pia mama yake amekuwa akitamani, aliulizwa kwamba ni zawadi gani ambayo kwa sasa hivi ungependa Diamond Platnumz aweze kukuletea. Aliwahi kujibu kwamba zawadi ya ndoa ndo zawadi ambayo itakuwa kubwa sana kwake. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinasubiriwa kwa sasa hivi, wakati wowote pengine inaweza ikatokea jambo hilo, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye haishiwi kuweza kufanya vitu, na hichi nafikiri ndo kinamfanya pia aendelee kubaki kwenye sehemu za juu, kuendelea kuzungumziwa, kwa maana kwamba kila siku anabaki kuwa kwenye trend na vitu vyake vingine maybe ambavyo haviendani na career yake, lakini vinamfanya aendelee kubaki ama aendelee kuzungumzwa kila siku. Kwa hiyo matukio ambayo yanaendelea kufuatana yanamfanya pia watu wengi waendelee kufuatilia na kupenda kufahamu ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na maisha yake kama kawaida. Lakini kati ya swali ambalo pengine Tanasha amekutana nalo mara nyingi sana ni kwa nini amefanya hivyo ama imekuwaje akabeba ujauzito wa Diamond Platnumz, kwa sababu ni swali ambalo alikuwa anaulizwa sana kwamba hajajifunza kutoka kwa wengine ambao walipita wakiwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Akawa anatajwa Zari the Boss Lady, ametajwa Hamisa Mobetto na baadhi ya watu ambao Walishawahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Jibu lake ni kwamba hahofi wala haogopi kwa sababu hao walikuwa ni wenyewe na yeye ni Tanasha. Lakini pia kinachompa moyo ni kwamba ni mtu ambaye ni mtu poa, kwa maana kwamba alikuwa akimzungumzia Diamond Platnumz na anasema kwamba hawezi kushindwa maybe kumtunza ama kuweza kutunza mtoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye hakihofii wala hana wasiwasi nacho kabisa, japokuwa kuna wengine ambao tayari walishapita kwenye mikono ya Diamond Platnumz. Japokuwa yeye mwenyewe anasema kwamba kwenye issue ya mtoto ama anapokuja kwenye masuala ya watoto wake amekuwa yuko very serious, kwa maana kwamba kuweza kutoa huduma ama kuweza kuhudumia watoto wake kama ambavyo tunaona, kwa sababu hata Hamisa Mobetto pia ni moja kati ya watu ambao huwa wanakiri kwamba jamaa hajawahi kuacha kuweza kutoa huduma na ni moja kati ya baba ambaye anamhudumia mtoto wake mpaka sasa hivi, na yeye mwenyewe pia anafurahi kuendelea kuona kwamba vile vitu ama mahitaji yanaendelea kutoka kwa baba kama kawaida. Kwa hiyo familia sasa inakwenda kuongezeka ama familia inakuwa kubwa zaidi sasa hivi kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Ni mtoto wa nne atakuwa sasa, lakini kikubwa ama kitu kingine kizuri ambacho watu pengine wangependa kuweza kukiona ni pengine kuona watoto hawa wakiwa pia pamoja, kwa maana ya family kutengeneza na wakakaa kwa pamoja, kuweza kuwakutanisha, lakini pia kuwatengenezea mazingira ambayo pia yatakuwa ni mazuri kwa hapo baadaye, kwa sababu muda unakwenda kasi pia, alafu kuna mambo mengi sana kwa sasa hivi kama ambavyo unaona kina Tiffah tayari wameshakuwa. Kwa hiyo wakati wowote pia watatamani kuweza kujua pengine kama ana ndugu yake, ana mdogo wake, ana kaka yake na vitu vingine vingi ambavyo vitakuwa vikiendelea. Kwa hiyo ni jambo zuri, ama tunaweza kusema kwamba ni baraka, kwa sababu mtoto anavyokuja ama mtoto anapozaliwa, maana yake ni kwamba analeta baraka kwenye familia. Kwa hiyo pia huenda wakaendelea kuja watoto wengine watano, wa sita na kuendelea, pengine sijajua, lakini kwa sababu bado jamaa hajaanza kuzungumzia tena masuala ya mtoto mwingine ama kuweza kuongeza familia, lakini kwa sasa hivi ni familia ambayo inatarajiwa kuweza kukua ama kuongezeka wakati wote kuanzia sasa hivi, kwa sababu kwa mujibu ambavyo walikuwa wanasema kwamba miezi imekaribia ya Tanasha Donna kuweza kujifungua. Sasa kama jamaa atakuwa anaongeza familia kwa maana ya mtoto mwingine wa tano, tutafahamu kama atakuwa ni mtoto wa pili sasa kutoka kwa Tanasha ama atakuwa ni kutoka kwa nani, kwa sababu tunavyofahamu pia Zari ni mmoja kati ya mama ambaye aliweza kumzaidia watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hiyo maybe huenda Tanasha pia akamzawadia mtoto mwingine ama akaleta zawadi ya mtoto mwingine ambaye atakuwa ni wa pili, lakini hivyo ni vitu vya baadaye ambavyo bado havijaanza kuzungumzwa. Kinachozungumzwa kwa sasa hivi ni kuhusiana na ujio wa mtoto huyo mpya ama mtoto mgeni ambaye anatarajiwa kuweza kuingia wakati wote huku duniani. Sasa mapokezi yatakuwa ni ya aina gani? Kwa sababu tuliona tu baby shower ilivyonoga ama ilivyopendeza. Tunasubiria kuona baada ya Tanasha sasa kuweza kuleta zawadi ya mtoto ni kitu gani ama kingine kipi ambacho kitafanywa. As I told you, Diamond ni mmoja kati ya watu ambao haishiwi kuweza kufanya vitu ama haishiwi na jambo. Kwa hiyo pengine tukaona pia jambo lingine ambalo litafanyika baada ya mtoto huyu kuweza kuzaliwa, pengine tukaona party tena ama kikaja kitu chochote ambacho kitakuwa ni kwa ajili tu ya kuweza kufanya mapokezi ama kwa ajili ya kuweza kumpokea sasa baada ya mtoto kuweza kuzaliwa. Updates zote na taarifa zote, kila ambacho kitakuwa kinaendelea na kutoa wasiwasi kwamba utakuwa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia hapa Dan TV, Home of Entertainment. Sasa ili uone unafikiwa nazo hizi zote kila siku na kila wakati kupitia kwenye simu yako ama kwenye chochote kile kifaa ambacho kina uwezo wa kuingia internet na YouTube, basi jiunge kwa kusubscribe, then baada ya hapo una click alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa zetu kila ambapo tunakuwa Tumeweza kuzichapisha kwa wakati. Ni ruksa kabisa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu yako, as long as ana uwezo wa kuweza kuzifuatilia, basi atakuwa mmoja kati ya wanafamilia kupitia Dundee TV. For more comments unaweza kudrop hapo, alafu tutapitia, tutafanyia kazi vile vitu ambavyo vitakuwa ni vya msingi zaidi. Unaweza kunicheki kwenye Twitter yangu pamoja na Instagram pekee, natumia jina moja tu la Realboy Eva, R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili. Bwana, mimi nakutakia wakati mwema.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.